Leo theme yetu ni shughuli inayohusiana na masuala ya vijana kushiriki katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, kilimo, wananchi wetu wengi wako katika ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya Local Government Authority. Huko ndiko waliko wakulima na huko ndiko shughuli nyingi za kilimo zinakofanyika. Changamoto moja kubwa ambayo tunakabiliana nayo na wanakabiliana nayo vijana wa Tanzania na katika utekelezaji wa program ya ASDP2 ni masuala makubwa mawili. La kwanza ni swala la ardhi. Kama utakumbuka, mwaka jana serikali ilitoa agizo na nyinyi wenzetu wa TAMISEMI mlitoa agizo. Kwa hiyo nataka nikuombe kupitia hadhara hii usisitize swala la halmashauri kutoa maeneo kwa ajili ya block farming, ambayo kwa uchache tuweze kupata angalau ekari 100 katika halmashauri, ili vijana waweze kugaiwa hiyo ardhi waweze kufanya shughuli za kilimo. Sisi kama Wizara ya Kilimo, commitment ambayo tunaitoa kwako na kwa wananchi ni kupeleka wataalam na teknolojia katika maeneo hayo. La pili, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Simiyu. Huu ni mwaka wa tatu, lakini jana ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia RAS iliahidi mbele ya naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Mavunde kwamba wao wanaanza hii program sasa hivi na tukawaunganisha na katibu mkuu wetu. Kwa hiyo tunaomba sisi kutoka kupitia kwako litolewe agizo kwamba katibu mkuu wa TAMISEMI wakae na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo ili tuanze utekelezaji wa projekti hii katika halmashauri zetu. Tukipata ardhi, taasisi za fedha itakuwa rahisi kuleta mikopo na vile vile halmashauri itatumia zile 10% ambazo we mwenyewe unafahamu, mara nyingi umekuwa ukisema kwamba vijana wengi wanaogopa kwenda kukopa. Wanaogopa kwenda kukopa kwa sababu hawajui wakichukua zile fedha wapeleke wapi. Kwa hiyo kwa uwepo wa 10% ya halmashauri, tukianzisha block farming itakuwa rahisi vile vile na sisi kuzisukuma taasisi za fedha kupeleka mitaji katika eneo hilo. Tumeongea na makampuni kama Bakhresa, wako tayari kununua embe zitakazozalishwa katika maeneo yote ya block farming katika maeneo hayo.